Habari za wakati huu, tangu tulipoasisi kipindi hiki Oktoba 2 mwaka 2023, umewahi ona ukulima wa beetroot? Bila shaka naamini hujawahi kutana nayo, lakini amini usiamini, huyu mkulima anahakikisha kwamba anatumia ile tunaita irrigation kuhakikisha kwamba beetroot yake inapata maji. Itakuwaje? Ni wewe kusalia na mimi kusoma kabisa upate kuelewa anapanda namna gani, na je, beetroot inahitaji climate aina gani? Bila shaka kalamu, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Twende kazi upate kusoma na mimi. Jina langu ni Emmanuel Terer. Naomba sana ujitambulishe, utuambie jina lako, hapa ni wapi na unafanya ukulima wa aina gani?
Mimi naitwa Danson Mwangi Mwenda, hapa ni nyumbani, niko Naivasha constituency na ndio inaitwa Naivasha sub county ama Nakuru County. Mimi nafanya ukulima wa smart farming. Unajua sasa mvua ndio shida. Sasa nimejaribu kulima na drip lines, ndivyo at least nikiweka ile tank maji, nikiweka kama tanki moja naweza panda kiasi, siku ingine tena nipige juu pesa, unajua pesa hakuna.
Okay.
Yeah.
Ukizungumzia pesa hata kidogo, naona kule kuna cabbage, hapa kuna kitunguu, hapa kuna beetroot.
Yeah.
Nieleze kidogo kuhusiana na mchanganyiko huo.
Kulingana na mchanganyiko huu wangu, mimi huwa na orders. Hata nataka kuweka greenhouse juu nimepewa order ya all vegetables. Kwa hivyo ile red cabbage unaona huwa napeleka huko, huwa napeleka Githurai, Marigiti, Muthurwa, Eldoret, hata Kisumu na Lamu. Kulingana na vyenye ama kupenda kwangu kulima hiyo red cabbage, si ati unauza na pieces. Unajua hii cabbage ya green kusema kweli huwa saa zingine inaingia bei ya 10 bob, 15 bob. Kama juzi ilikuwa na pesa, juu ilikuwa inauzwa piece moja for 40 bob. Lakini kwangu kwa red cabbage huwa nauza kwa kilos. Kama kwa saa hii kwa soko wananunua 100 per kg.
Oh.
Kwa hivyo hiyo boga yangu ikiwa na kilo 3, siko na shilingi 300.
Vizuri sana.
Kwa hivyo sasa wewe ukilima ya green na mimi nilime ya red, tuko mbali sana na wewe.
Wewe ni tajiri. Bingwa anaambie kuhusu vitunguu.
Sasa kitunguu naye, hii kitunguu huwa inapendwa sana na Wahindi. Kwa hivyo sana sana huwa naipeleka Parklands, na hii kitunguu inakuanga poa sana kwa watu wenye wameshikwa na diabetes.
Baba, katika hali ya kuzingatia climate smart farming, naona umeweka tayari drip lines. Je, unafanikishaje hasa maji yako?
Tuseme last month but one ndivyo kuli mvua ilikatika, lakini mimi kama saa hii niko tayari kupanda, isipokuwa ni watu wa kazi sasa tayari nimewalusha pahali pengine, huwa napanda mimi nikiweka tu kwa nursery anytime kitunguu ikiwa tayari, mimi nakuwaga tayari kupanda. Juu ile kitu nilifanya, nilisema ninunue drip line juu hii niko na kamto huwa navuta maji hapa, na hii maji hii mto ni seasonal. Kwa hivyo na mimi nikasema juu ni seasonal, na mimi niingie smart farming ya climate smartphone.
Smart.
Smart farming. Sasa mimi huwa navuta maji kwa haka kamto, na Mungu alinibariki juu kuna kawela hapo. Kwa hivyo haiishi. Sasa huwa napiga maji ikiingia hapo, hata jua ikiwa imewaka, ni kuweka tu maji na kuanza kupanda.
Good.
Yeah.
Nafurahi baba kwa sababu wewe umeathirika na climate change lakini bado umeshikilia.
Yeah.
Unaweza sema namna gani kuhusiana na mambo ya climate change kwako tangu uone kwamba inabadilika sana hali ya anga?
Isipokuwa ni vile vyenye mtu hawezi sema ati afadhali jua iwake, kwangu na benefit vizuri sana. Juu wakati nyinyi mnagojea ati mvua inyeshe ndivyo mpande, kwangu saa hizo ndivyo kitunguu, ikiwa ni kitunguu ni bulb inaweka. Ikiwa ni beetroot saa hizo naye imeanza kuweka nini? Kwa hivyo wakati nyinyi wakati wakulima wanakutana na bei tuseme ya beetroot wanakutana na 20, mimi huwa nakutana na 70 ama 60 juu hatukupanda pamoja.
Nafurahi sana umeguzia kidogo kuhusiana na beetroot.
Yeah.
Nifunze kidogo kuhusiana na mmea huu. Ni mara yangu ya kwanza kuona beetroot katika shamba ambalo limewekwa drip.
Beetroot ni kitu mzuri sana juu hii haikuwangi na mambo ya kupikwa. Hii unatumia ikiwa chakula, hii unatumia ikiwa juice. Na sana sana hii inapendwa Lamu juu kuna customer niko na wao Lamu, na unajua Lamu ni pahali pako na joto sana. Sasa huwa wanatumia kwa juice sana, Lakini huu mmea wa beetroot ni mmea mzuri sana. Hata siwezi linganisha na kitunguu, hata siwezi linganisha na red cabbage. Juu hii inaendaga just 60 days. Na huwa naipenda direct. Wakati napanda, napanda tu direct. Hii lazima hiyo kitunguu lazima iende nursery, mboga lazima iende nursery, lakini beetroot huwa napanda direct.
Okay.
Na nikipanda direct nahesabu tu siku. 60 days navuna.
Miezi 2. Turejelee suala la kutengeneza hizi drip. Unafaa upange namna gani kwa mtu ambaye anakuona na yeye pia anataka kukua tu kwa season zote bila kutoka?
Vyenye naweza advise mtu ambaye anaweza taka kuingia kwa huu ukulima niko nawe ya climate farming, naweza mwambia mtu huanza polepole. Juu ukianza mbio utashindwa. Kulingana na vyenye mimi nilikuwa nimeweka kwa hii shamba yangu, nilikuwa nimeweka vyenye iko 10 rows and a half. Lakini nilienda nikanunua zikiwa za second hand. Lakini zili disappoint mimi sana. Nyumaye nikaanza kununua zikiwa mpya. Kwa hivyo naweza kuambia ikiwa uko na pesa ununue tu roll moja. Uanze na just one roll. Na chenye naweza kuambia uanze naye, ukianza na hiyo roll moja, anza na beetroot. Usianze na kitunguu ama red cabbage.
Vitunguu vya white. Okay.
Juu ikiwa ni beetroot, bei sio kali kwa mbegu.
Okay. Okay. Uliweka namna gani hizi drip lines?
Hizi drip lines huwa nimeziweka mita 1 kwa bedi moja, huwa nimepima mita 1 na kwa mita 1 huwa nimeweka line 4. Na hizo line 4 huwa napanda, ikiwa ni shimo huwa napanda pande hii na pande hii.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo shimo ina drop maji.
Exactly.
Okay.
Exactly.
Good.
Yeah.
Katika ukuzaji wa kabeji, vitunguu vya white na vile vile beetroot, je, pesa zipo?
Tuseme vyenye naweza kuambia, unajua naye biashara huwa siri. Huwa siri. Na hata mimi penye huwa napeleka huwa bei inapanda na saa zingine inafanya nini?
Zinashuka.
Inashuka. Lakini vyenye ikiwa unataka kwenda kulima saa hii, vyenye naweza kukuadvise, beetroot ya kupandwa mwezi wa 10, mwezi wa 11 na Disemba huwa na pesa.
Okay.
Yeah.
Lakini bado umeshikilia season zote kwa sababu ya maji.
Mimi huwa nashikilia wakati wote juu kama saa hii kuna wakati tuseme mwezi wa 10, wa 11 na Disemba kunaweza kosa mvua. Kwa hivyo wakulima wengi wanaweza kosa kupanda. Kwa hivyo mimi nikipanda, wanunuzi wote watakuwa kwangu.
Okay.
Hata saa zingine ile bei napewa hata nakosa kutuma, ikiwa ni Kisumu, ikiwa ni Mombasa, ikiwa Nairobi, nauzia tu hapa nyumbani.
Baba, angalia, napenda sana vile unasema ni uko ready eh?
Niulize. Kabisa.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sasa angalia hii distance ya hapa na hapa.
Yeah. Yeah.
Hii nafasi ni ya nini?
Haka ni kajia. Na ukiangalia vizuri kuna takataka kuna kwekwe zimewekwa hapo ndani. Kwa hivyo wakati wenye wanalimia, juu hata ukiangalia saa hii kuna watu walikuwa kazi leo, lakini hapa kulikuwa kumelimiwa jana, leo ni hapo mbele. Kwa hivyo mwenye analima hatakikana aingie hapa ndani, anatakikana wapita wapi? Kwa wako kajia.
Hapa katikati. Okay.
Ikiwa kuna unajua wenye wanafanya kazi anaweza kuwa akilima na aguze nini? Pipe.
Pipe.
Kwa hivyo mimi nitakuja kufanya modification ama repair. Nitapita kwa hako kajia ama hii. Yeah.
Okay.
Yeah.
Wakati umezungumza ukasema kwamba kuna magugu hapa, kumaanisha yale magugu yametolewa hapa.
Exactly.
Umuhimu wa kutoa magugu kuhamisha hapa ni upi?
Natoa juu wakati nimefungulia maji, alafu drip line zimeanza kwa hizi mashimo zimeanza kumwaga maji. Kwa hii njia haipatangi unyevu.
Okay.
Unyevu wapi? Hapa tu ndani. Kwa hivyo nikiachilia hizo magugu hapa ndani zitamea tena. Lakini nikiziweka hapa juu, hapa hapati maji, lazima ikauke.
Mbona una fight magugu?
Naipiga hivyo juu ikiingia kwa hii mmea yangu haiwezi kuwa mzuri na haiwezi nona. Kwa hivyo lazima niitoe iwe safi. Unajua hata wewe ukikosa kuoga hizi poles zikose, lazima pengine ugonjeke.
Kweli, kweli.
Kwa hivyo lazima uwe msafi juu hata hiyo kitu ukipeleka penye unapeleka kitu, hiyo kitu ni smart.
Ni kama minyoo ikiwa ndani ya tumbo, si ndio?
Tena hii kitu ikiwa na uchafu haiwezi enda for 30 days.
Okay.
Hata inaweza enda zaidi.
No.
Yeah. Yeah.
Ndio maana shamba lako li safi sana.
Ndivyo unaona ikiwa hivyo, ndivyo zile siku nimeipe 30 days. No, 60 days.
60 days.
Ni kule.
Uko sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Tuzungumzie pia hizi drip lines, ukiangalia distance ya hii na hii zinatoshana. Pia hapa na hapa zinatoshana.
Yeah. Sasa kulingana na venye nilifanya hii juu hata sikuleta plumber, ni mimi nilijifanyia hii kazi. Nilifanya research kwanza. Kutoka hapa hadi hapa ni 9 inches. Kutoka hapa mpaka hapa 9 inches. Hii njia naiweka 15 inches. Hii distance niliweka hapa, naweza panda beetroot, naweza panda kitunguu, hii white onion ama red, hata red cabbage naweza panda na hii distance. Bora tu ikifika wakati wa red cabbage, hata ukiangalia yenye iko juu ya spacing, huwa napanda kwa hii, naruka hii, napanda hii.
Okay. So ndio maana Ndio maana unaona hata namna umepanda hii na hii kuna umeruka hii.
Lazima ni step moja. Yeah. Yeah.
So hiyo ndio inachangia nini hasa?
Wakati unajua sasa cabbage lazima uruke shimo moja juu ukiweka kwa shimo kama kitunguu, hiyo cabbage itashikana sana.
Oh, okay.
Na ikishikana sana hata mizizi itakuja ifanye nini? Ishikane.
Okay.
Na iwache na haitakupe good results. Lakini hii beetroot huwa na taproot.
Tofauti yake.
Lakini sio kama cabbage.
Okay.
Ah, ah.
Je, kuna moja ambaye tunaweza umepata tayari mahali imeiva?
Naweza kukupea, naweza kutolea moja. Si unaona venye iko sasa. Sasa hiyo iko ready sasa.
So hiyo Okay.
It's ready.
Like, wakati unachomoa hiyo kuna tofauti ya rangi ya matawi. Huyu wachangiwa na nini? Kwa sababu ile inakaa
Ile iko na color tofauti na color hii. Sasa ile mistake nilifanya wakati hii nilipea borea mbele.
Okay.
Alafu na just one week, just imagine, just one week Ikabadilika.
Na ikabadilisha.
Hii iko sawa, hii inatakana borea.
Okay.
Lakini sasa hii tayari nimeshaweka borea.
Okay.
Kwa hivyo after one week utaikuta ikiwa hivi.
Okay.
Yeah.
Baba, hii umesema ni shilingi ngapi?
Yeah.
Ukiuza moja hivyo ama unapima na kilo?
Kwa saa hii kilo moja ni 120.
Umekubali kusema bei sasa, sio? Mara ya kwanza ulikataa.
Nilikataa, lakini nimekuambia saa hii sasa kwa kilo moja ni 120. Kwa hivyo vyenye ziko hizi huwa beetroot size hii sasa beetroot 7
Ndio italeta 120.
Ndio italeta 120.
Angalia namna yamenenepa kweli ama zimenenepa sana. Ni inachangiwa na nini ndio ifike kiwango hiki?
Ni borea tu huwa naipe, alafu kuna dudu huwa zinaingia, thrips na white flies.
Oh, inaleta hasara.
Zinaleta hasara. Kwa hivyo lazima uwe kila wakati unaingia kwa shamba alafu unapiga.
Kwa upana kidogo tuzungumzie kuhusiana na hiyo mbolea ambayo unatayarisha. Unatayarisha namna gani hiyo mbolea?
Huwa nikienda Umasaini naenda nalete borea, nikileta borea ndio hii sapuri hii, nikifunika pale naiweka karatasi. Nikiweka karatasi inakaa kama mwezi mmoja, alafu sasa napeana kazi inamwagwa kwa shamba.
Okay.
Yeah.
Unajua mahali popote tumezungumza hujataja kwamba hata wewe ushiriki, umesema unapeana kazi. Umeajiri watu wangapi kwa shamba?
Sijaajiri watu wengi juu hata mimi huwa saa zingine naingia juu ikiwa nilipia lazima mimi mwenyewe nijifanyie lipia zangu.
Okay.
Kwa harvest lazima ni harvest mimi mwenyewe, ndivyo nili harvest ile quality inatakikana supermarket ama penye nataka.
Okay.
Lakini sana sana sikosangi watu watatu ama wanne kwa siku.
Na hiyo yote inatokea na Climate Smart Farming.
Exactly.
Kazi nzuri baba.
Asante.
Mimi nafurahi sana, nakutakia kila la heri katika shughuli yako na naamini utaendelea vizuri kabisa. Mtazamaji, umetufuatilia, sikujua safari itaanza. Kama wewe ulidhani unaweza fanya ukuzaji wa beetroot kwa miezi mitatu pekee, basi unakosea kabisa. Huyu bingwa hana misimu. Kwa sababu ya nini? Anafanya climate smart farming. Angalia, anaweka drip lines kila wakati kuhakikisha kwamba yeye anapata maji, anasukuma maji kutoka kule mtoni, na ukiangalia kule juu utapata kwamba ako na tenki kubwa sana ya kuhifadhi maji yake. Bila shaka tunaenzi kipindi hiki cha Kenya's Gold kwa sababu kinatupeleka mbali kabisa, kinatupatia mafunzo kemkem. Kwako ni kuandika, kutekeleza baadaye. Angalia uzito kabisa.
Beetroot imenenepa, imekwenda darasa, kumaanisha kwamba alizingatia kutumia mbolea mboji au ile tunaita organic manure, na baadaye akapata matokeo yake. Bila shaka umesikiza mara ngapi akitaja hela? Mara nyingi sana. Baba, kazi nzuri unaifanya.
Asante.